Na Mungu amekuchagua we mwanamke. Mwanamke ni mtu ana huruma kuliko wanaume. Wanaume hawana huruma.
Ni kilio cha mjane Rukia Mrisho, mkazi wa mtaa wa Kigogo Mbuyuni, ambaye analalamikia kulipwa fidia ndogo ya nyumba yake ambayo ipo katika eneo la Kigogo Mbuyuni, eneo ambalo serikali imewataka wananchi hao kuondoka kwa ajili ya kupisha mradi mkubwa wa maendeleo pamoja na ukarabati wa kingo za mto Msimbazi, mradi ambao unatekelezwa na serikali kwa mkopo wa bei nafuu kutoka Benki ya Dunia. Wasafi Media imefika Ilala ambapo zoezi la uhakiki wa fidia linaendelea, na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wameanza mzozo wakidai fidia wanayolipwa haiendani na thamani ya majengo yao.
Naitwa Rukia Mrisho. Mimi jana, kwanza jana haikuwa zamu yetu sisi ya watu wa Kigogo. Ilikuwa ni zamu ya watu wengine. Kwa hivyo jana mimi nikaingia mle ndani kwenda kumwombea ndugu yangu, anataka kwenda leo hospitali. Sasa nilivyofika pale nikataja namba ya nyumba yangu na yeye akataja namba ya nyumba yake. Wakanambia mama saini. Nikamwambia jamani saini milioni 18. Hela hizi hapa. Ni saini milioni 18. Nyumba ina vyumba 11. Vyumba 11, ina fensi, ina vyoo vitatu. Kwa hivyo kweli jamani, milioni 18, umri wangu kama huu, mimi nitapata wapi tena nyumba ya kujenga nyumba kama hiyo? Dawa hizi hapa. Dawa hizo hapo za pressure. Kama hawa watu hawataki kuniua, maana yake nini? Semeni kweli. Wewe ukanilipe milioni 18 umri kama huu, mimi nafanyaje hiyo milioni 18? Mama yetu Mama Samia mwanamke, na Mungu amekuchagua we mwanamke. Mwanamke ni mtu ana huruma kuliko wanaume. Wanaume hawana huruma.
Basi mama, basi. Basi.
Fikiria mimi milioni 18 kiwanja nitapata wapi? Nyumba nitapata wapi? Eti nyumba yangu ya uani ndio wanaitoa milioni 2, wakati nyumba ina vyumba 8 uani. Ndani vyumba 5. Nyumba ina vyumba 11. Ina vyoo vitatu, ina fensi. Wananiambia milioni 18. Kweli milioni 18 mimi kiwanja nitatoa wapi? Maisha mimi nitaishije? Alafu mimi nimeshakuwa mtu mzima, kutafuta tena siwezi. Mama Samia, naomba unisikilize kilio changu na unisaidie. Mle ndani kuna mtu amepewa milioni 12, baadaye wakenda tena wakambadilishia wakampa milioni 17. Sasa hizo hela zinatoka wapi? Leo asubuhi nimeamka pale na dawa zangu hizi. Katibu mtendaji kaja kunitoa. Nikamwambia basi mimi karatasi ya benki mimi sintaleta. Ananiambia hiyo hela itakwenda kusaidia shule, itakwenda kusaidia hospitali. Kweli haki yangu mimi nijenge hospitali na shule ndio waje wachukue hiyo hela yangu? Basi kama wanataka kwenda kuchukua hiyo hela yangu ndio ilikuwa nia yao, waende wakaichukue. Mimi sipeleki kitambulisho cha benki kwa hela hii. Wataniingizia nini?
Nyumbani kwako ulikuwa unaishi na nani?
Mna watu, kuna wapangaji.
Wapangaji.
Mimi mjane, sina mume.
Mimi ni Mbwana Tao Muhemedi, ni mkazi wa Kinondoni, mtaa wa Ananasifu, Mkunguni B. Kufika pale mimi nikaonyeshwa hii karatasi. Nikamwambia bwana wewe ndio Mbwana Tao Muhemedi eh. Kwanza nikauliza jina gani? Nikamwambia mimi Mbwana Tao Muhemedi. Wakaangalia kwenye fomu wakasema sawa. Bwana nyumba yako wewe una nyumba moja tu? Naambia ndio. Ina vyumba vitano. Naambia sawa sawa. Wakaanza kunitajia, wakaniambia bwana nyumba yako wewe, thamani ya nyumba yako. Wakaniambia ni milioni 10. Kwa hiyo wakatoa tathmini ya vitu vingine, wakaambia kuna nauli, kuna sijui posho, sijui kuna usumbufu. Yaani jumla kabisa yote nikapata milioni 1, milioni 13,819 na senti zingine huko mbele. Kwa hiyo akaniambia sasa bwana hapa wewe saini. Kwa kweli mimi nilitaka kusita kusaini. Kwa sababu kwanza nilihofia, kwa sababu niliona wengine waliofanywa hivi kutoka kusaini wakaja kavunjiwa tu. Sasa mimi kwa kweli nikabidi mimi nisaini. Lakini kusaini kwangu sio kama labda nimesaini nimependa, hapana. Sikupenda bali nimesaini tu. Lakini sasa cha kushangaza kutoka nje kuna ambaye ni jirani yangu ambaye mimi niko juu maji hayanifikii. Yaani wao watu wa bondeni wenyewe maji yakijaa wanakuja kwangu. Lakini sasa jirani yangu yule nyumba yake yeye ni ya vyumba viwili na ukumbi. Lakini yeye akapata milioni 17. Sasa mimi nikajiuliza, sasa itakuwaje wewe upate milioni 17 mimi nipate milioni 13? Wakati mimi maji hayafiki. Wewe mwenzangu maji kule yanakughashi. Na wewe mwenyewe unahamia kwangu. Sasa itakuwaje wewe upate hela nyingi mimi nipate hela kidogo? Lakini nikaona hii labda ni mipango ambayo wenyewe walivyopanga. Tathmini yao sijui wamepanga tathmini gani. Mimi sijaelewa.
Sasa unahisi kama wewe sasa kama wananchi mnahisi tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa hao wanaotoa fedha au wale waliofanyia tathmini awali?
Kwa kweli ukiangalia tathmini yenyewe hapa naona kama ikufanyika. Kwa sababu maana tathmini ni kwamba wale walikuja kuandika na nyumba jinsi ilivyo. Lakini tathmini anakuja tena baadaye kwamba bwana wewe tathmini yako bwana nyumba yako wewe ni kiasi fulani. Ili kutoka pale unajua kwamba mimi nyumba yangu ni kiasi fulani. Lakini sasa sisi tathmini hatukufanyiwa, tumekuja hapa tu tumepewa tu matokeo kama haya. Lakini tathmini ukiangalia hapa hamna tathmini. Yaani kama ni matokeo tu ambayo umekuja bwana wewe hapa ni milioni 10, milioni 10 wataka saini, tena ni wakali. Ukiambia bwana wataka saini, hutaki acha. Sasa ukiacha kunungunika wanakuita tena. Baadhi ya watu ndio wamefanyiwa hivi. Ukinungunika basi bwana hapa tunakuongezea. Sasa hii ndio sasa ni tathmini kweli inakuja hivyo. Kwa hiyo hili swala sio kama hawa ndio chanzo. Lakini ngazi za juu sidhani kama wanaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu hali ya maisha sasa hivi kwanza ni ngumu. Ukiangalia bati sasa hivi ni bei gani? Ukiangalia mbao ni bei gani? Hapa milioni 13 uwanja sasa hivi nitanunua bei gani? Alafu isitoshe mimi nishakuwa ni mtu mzima, sina kazi. Nategemea hii nyumba. Hii kodi ya mpangaji mmoja inanitosheleza kwa sababu nikipata kodi yangu nanunua unga, watoto wanakula. Na mpaka wajukuu ninao nyumbani. Sasa leo hii nimepata milioni 13. Je, hii milioni 13 kweli ingekuwa ni wao? Milioni 13 sasa hivi inajenga?
Naitwa Ramadhani Kasim. Mimi ni mkazi wa Kigogo Mbuyuni kwa Dua Saidi. Mtu anapewa fidia milioni 8. Mtu anapewa fidia ya milioni 3. Mtu amekaa mahala pale miaka 30, miaka 25. Unakuja mradi ambao World Bank wametoa mkopo ambao walipaji ni wananchi. Halafu mtu anakulipa milioni 3. Milioni 3 hii utakwenda kaa wapi? Milioni 3 hii utapata kiwanja wapi? Milioni 3 hii utajenga nini? Mheshimiwa Rais, dadangu Mama Samia Suluhu Hassan anazunguka nchi nzima duniani kutafuta mikopo na kwa ajili ya kuendeleza miradi mikubwa mikubwa. Lakini kuna watu kwa makusudi ni mtandao wa kumchafua rais, kumfitini rais na wananchi wake, ili watu wamchukie, wamuona udada watu wafanye kazi. Huu ni mtandao upo, kwa sababu haiwezekani World Bank imlipe mtu milioni 8, World Bank imlipe mtu milioni 10, mtu wa nyumba ina vyumba 6 na anaishi pale, amekaa miaka 25, miaka 30.
Hapa nasimama nina watoto watano. Wote wanne nimewazaa pale kwenye hayo mazingira wanayosema hatarishi, lakini wamekuwa na wanasoma. Pale kwangu, mbali na maisha kuishi, ni sehemu ambayo nategemea. Mume wangu nafikiri alikuwa ni mchezaji zamani, sasa hivi hachezi mpira tena. Tunategemea biashara zetu ndogo ndogo, tunasomesha watoto wetu. Kwa hiyo namuomba Mama Samia atuangalie kwa jicho la huruma. Hichi kitu wanachotufanyia sicho, sivyo ilivyokuwa. Kila mtu anataka maendeleo kwenye nchi hii. Tumekubali kupisha mradi ufanyike, lakini tupewe kile kinachostahili, sio watudidimize tuzidi kuumia. Tunasomesha, tutawasomesha nini watoto wetu? Mimi mwanangu yuko chuo, sijawahi kupata mkopo hata siku moja. Nasomesha kwa nguvu zangu, nahangaika. Pale ndo tunapata 200 zetu. Tafadhali Mama Samia, tunakuomba sisi kama wanawake wazazi, na wewe ni mzazi, likuguse hili. Tunaumia sana, tunakuomba tusaidie kwa hili.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba amefika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi hao, ambapo amewataka kupunguza jazba na badala yake kufuata taratibu za sheria kama hawakubaliani na fidia hiyo.
Huu si wakati wa kukata tamaa wala ya kutaharuki. Naombeni ndugu zangu, huu si wakati wa kutaharuki. Huu ni wakati wa kujipanga na kujua tunakwenda kufanya nini. Umeelewa eh? Sasa hivi hatuwezi tukapata majawabu. Sasa hivi ni kuweka utaratibu, malalamiko yetu yafikie mamangu,
Na nyumba yangu ni nzima na mpaka hivi tukienda
mama. Sasa hayo unayosema wewe ndio hatuwezi tukapata majibu. Ndio nachosema mamangu, jitulize. Ndio maana nikakwambia swala nabii, mswalie mtu wala usile. Sasa kwa nini unakata tamaa? Jamani, naomba niwaambieni. Naomba niwaambieni. Sisi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, jambo la kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo, sera ya nchi hii miaka ya nyuma watu wa mabondeni walikuwa hawapati heshima. Naambieni kama mimi muongo. Watu walikuwa wanaambiwa hameni na wanavunjiwa, hawapewi senti moja ya shaba kwenye nchi hii. Mimi nilikuwa diwani kule Ananasifu. Ananasifu walivunjiwa watu mpaka ninavyozungumza hivi senti moja ya shaba hawakupewa. Kuna wengine maji yaliwaondoa, kama mnakumbuka Wakapelekwa Mabwepande, hata nini thamani yao stahiki, nyumba zao zitathaminiwa na zitalipwa, si ndio? Tofauti yetu kiasi wanachotulipa sisi tunaona si sawa. Kwa sababu kwanza lazima tumshukuru Mungu, lakini sio kumshukuru Mungu peke yake, tumshukuru pia na rais kwamba watu wa mabondeni ambao huko nyuma walionekana si chochote, natumia lugha hiyo.
Mama sana uchungu.
Lakini sasa kama mama ana uchungu kama hivi, ndio maana nawaambia msiwe na taharuki. Wananchi wa Kinondoni nyinyi ni watu mliostahimili muda mrefu sana. Matatizo ya mto Msimbazi si ya leo, si ya jana, ni ya miaka mingi. Wakati wa kampeni sisi tunakuja pale, nilikuja na mheshimiwa diwani hapa. Wakati wa mvua magari na nyumba zilikuwa zinabakia kipaa. Tunapenda hali ile? Hakuna mtu anapenda kuishi maisha namna ile. Sasa wataalamu walivyokuja, maana yake nini? Walitathmini mahali maji yanaingia na kule maji hayaingii. Hilo la kumshukuru Mungu kwamba hatujaambiwa tuvunje nyumba tuondoke. Tulichoambiwa nyumba zitatathminiwa na zitalipwa. Wafika sawa, kama vile anavyotufika Kinondoni. Nikazungumza na mkuu wa wilaya, nimezungumza na dasi afisa tawala wa wilaya juu ya jambo hili. Hili jambo kuna utaratibu wake. Kama hatujaridhika, ambayo ndiyo sura inavyoonekana, kila mmoja wetu aende akaandike malalamiko yake, mbunge wenu aweze kuyasimamia masuala haya. Sasa hivi wala msipate mama yangu, jitulize kabisa, ujue kwanza kuna Rais Mama Samia yupo, Mwenyezi Mungu yupo, viongozi wetu wapo, mimi mwakilishi wenu nipo. Tutaliendea swala hili hatua kwa hatua.
Juhudi za kumtafuta mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwa ajili ya kujibu madai ya wananchi hawa zinaendelea. Mimi ni Restituta Fison kutoka Wasafi Media.